Na mapadri wote walioko hapa, mke wa kaka yetu na mtoto, familia ya EFM, viongozi wote walioko hapa tukiongozwa na watendaji wetu wa serikali, baba yetu Mwamposa, wakuu wetu wa taasisi akiwepo ndugu yetu Majdi. Lakini kipekee naomba kutambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wote tukiongozwa na kaka yetu Nape Nnauye. Ndugu waombolezaji wenzangu, habarini za mchana. Ni vigumu sana kuwa fundi kwenye tukio gumu na zito kama hili, ambapo kila mmoja ana namna anavyomfahamu ndugu yetu Ssebo na kila mmoja ana namna ambavyo aliguswa maisha yake na Ssebo. Lakini kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anatoa pole nyingi sana kwa familia, mke na mtoto, lakini familia ya EFM ambayo imepoteza mtumishi wao mahiri, lakini kwa ujumla tasnia yote ya habari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo tumepoteza kiungo mahiri na muhimu aliyeweza kutuunganisha wote kwa pamoja. Mheshimiwa Rais ametupatia rambirambi zetu, rambirambi za familia, lakini pia zitafika kupitia kwa katibu wetu mkuu ndugu yetu Gerson Msigwa. Mambo mawili ya mwisho. Moja, Ssebo ndio mtu pekee aliyenifanya mimi nikaamini Majizo anampenda Lulu. Na bahati mbaya Lulu ametoka, lakini Majizo yupo. Baada ya Lulu kuwa amepata matatizo, wa kwanza kunitafuta alikuwa ni Ssebo. Ananiambia Majizo hali yake ni mbaya, hangaika Lulu atoke, vinginevyo nampoteza Majizo. Sasa mimi nikawa nahisi Majizo anaigiza. Ssebo akaniambia hivi ninavyoongea yuko hapo ofisini kwako mkoani. Nikamuuliza hajafika. Akasema toka nje utaona gari imepaki na Majizo yuko ndani ya gari. Kweli baada ya kukaa na Majizo, na nafikiri tulichukua kama siku kama 3-4 hivi, na baada ya kubaini ya kwamba ana upendo wa kweli, kwa mara ya kwanza mimi nilienda gerezani kwenda kumwona Lulu kwa sababu tu ya upendo aliokuwa nao Majizo kwa Lulu. Na Mungu alivyosaidia Lulu akatoka, Majizo akamleta Lulu moja kwa moja nyumbani Masaki. Na alipofika nikamwambia Lulu, Majizo ameonyesha upendo wa dhati na wa dhahiri, nenda kaolewe na Majizo. Sasa Ssebo ametangulia, ambaye ndio alitufanya wengine tupiganie penzi la Majizo na Lulu. Na mimi sina uhakika kwamba kama amebaki mtu mwingine aliyekuwa anajua, na bahati nzuri Majizo amesema, lakini kwa kweli imebaki, nitakaa nao kuangalia ule upendo wa mwanzo waliokuwa wananishurutisha kwenda gerezani kama bado upo, ili kuhakikisha ndoa hii inaendelea kuimara kwa kumwenzi ndugu yetu Ssebo. Jambo la mwisho, mahubiri yamefundishwa, lakini nilikuwa nauliza pale RG ni nini? Nikaambiwa kwa sababu RG wenyewe akitokea hivi unakuwa na maswali, hii RG ni nini? Niwaambie tu RG na washikaji wa Ssebo, Yesu yuko njiani anakuja. Tutafute ufalme wa Mungu mapema ili wakati wetu utakapofika na sisi tuwe tumejiandaa kwenda mbinguni. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki na awatakia kila la heri.
Baba mlezi wa marehemu Ssebo, Advocate Magai, kwa ajili ya neno la shukrani ya familia ya Busulwa. Karibu sana kwa pamoja wote, Advocate Magai pamoja na Afande General Tumukunde, retired General of Ugandan Forces. Karibu. Karibu sana.
Asante.
Tena
Tumie hii.
kidogo mkaribisha. Anza wewe. Ongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Sadoki Magai kama ulivyosikia. Mengi yamezungumzwa kuhusu na Dennis Busulwa Ssebo, na umeshaeleza mimi nimeonana vipi na Ssebo. Amekuja kama him advocates, kama mwanafunzi wa vitendo mwaka 2005. Alipofika pale akasema anaomba au anakuja kazini saa 3. Sisi working hours zinaanza saa 1:30. Yeye akatuomba anaomba kuja saa 3. Kamuuliza kwa nini? Akaniambia alikuwa na kazi tayari ya utangazaji, anaingia saa 10 ya usiku. Kwa hiyo anamaliza saa 1. Kwa hiyo anaomba atachelewa kidogo. Sasa mimi nikaona ikanishtua kidogo, kwa sababu sio kawaida kwa wanafunzi wa Kitanzania vyuo vikuu kuwa wanasoma wanafanya kazi. Hayo yako Ulaya. Yako Ulaya huko wanasoma na kufanya kazi. Sisi huku ni full time student. Kamuuliza how it's possible, akasema vipindi vinaanza saa 4. Sasa kawaida ya anatoka nyumbani saa 9 ya usiku ili kujitayarisha kipindi kianze saa 10. Ndio akaonana kina Bibi Kabaya amesema hapa na marehemu Kwachi. Kwa sababu hiyo nikamweka jitihada kumjua Ssebo. Kwa hiyo nikajaribu kuongea naye, sio kama mwanafunzi wa vitendo, lakini kumtaka kumjua the inside story, why is behaving that, being special in a country where students are students, they don't think about working. And then I came to know was a guy who had a very big intellect capacity. And he likes reading. I also love reading. So he became a friend, being my employee. Umri tunapishana sana. Mimi namzidi sababu siwezi kumzaa, lakini namzidi umri sana. Lakini became a friend, natural friend. Baadaye akaja graduate, watu wanasema hii baba mlezi imetoka wapi? Mama alipokuja, mama yake yuko Uganda, she's very frail. Mwaka huu ana miaka kama 82, lakini kidogo ndio kisa kuweza kuja, na umri na afya ni mgogoro. Alipokuja is about 2006, sababu akanitambulisha kwake, mama yake akaniambia hivi, huyu baba yake amekufa siku nyingi, hana baba. Sasa wewe hapa Tanzania ndio baba yake. Sasa tumekuwa hivyo tangu wakati huo mwaka 2006 mpaka leo. Nimeenda kwao mara nyingi, amekuja mpaka kijijini kwetu huku, mimi natoka kule Bunda, kuna vijiji huko Kibara huko, ni mwenyeji sana. Kwa hiyo usishangae kwamba baada ya mambo yote kutokea haya, siwezi kuzungumza mengi kwa sababu tulikuwa so close. Baada ya kutokea kwangu mimi ndio nilipewa jukumu la kuwatafuta wazazi, kuwajulisha staff. Na mimi Ssebo nimeachana naye Jumanne jioni saa 3 kasorobo usiku. Tumeachana naye. Akaniambia ninasikia vibaya, ngoja kapumzike. That's what he told me. Saa 7:30 nikapigiwa simu na Dizo kwamba Ssebo is gone. It was bad. Ssebo alikuwa daraja kama alivyosema kuunganisha watu. General Tumukunde is retired general, lakini ni mbunge huko Uganda, my long time friend, aliyeniunganisha kwake ni Ssebo. Gari tuzi kwa General Tumukunde. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwanza familia ya Ssebo kwa kuniamini, kuniambia hapana, huyu ni mtoto wako, take responsibility. Two, EFM family, especially Majizo the CEO, kwa sababu alinipigia simu toka China akaniuliza, kaka unasemaje? Nikamwambia mimi sina option, Itabidi kusimamia Ssebo, hatuwezi kumwacha. Akasema mimi kwako siwezi kubisha kwa sababu otherwise nilikuwa nakwambia uende nyumbani kwangu, mimi nichukue msiba. Kwa hiyo ndio kisa ambacho tuko hapa sasa hivi. Mtoto wangu wote, baba zangu marehemu na mama yangu alikuwa mtoto wao. Naenda kumkaribisha General Tumukunde aweze kumalizia. Asanteni sana.
The church and distinguished members of the government of Tanzania, fellow mourners, when you are called like I'm called, it could be that there is very little time, isn't it? And therefore I will say very few things. First of all, naomba mnikubali niongee Kiingereza, yani Kiswahili changu hakitoshi. I want to speak English because my Kiswahili may not express me that well. And I apologize because this should be an East African language. The family of